2, Road 2.
Mwijaku, Mwijaku, kwanza mimi nataka uniambie wewe comedian gani ambaye wewe unamkubali sana?
Moja kati ya makomedia ninawapenda, ukiniuliza wa kiume au wa kike, wote tuna separate.
Basi tutoe huku tu balance gender.
Wa kike nampenda Mama Mawigi, lakini nampenda na Asma.
Eh,
Mama Mawigi niliwahi kumtamkia hivi, mama nakupenda,
ndio.
Asma usimsikia shemeji yako Asma.
akaniuliza unanipendaje? Nikaambia mama, su inabidi tu niweke heshima, lakini nakupenda kila kitu.
Eh.
Napenda unavyokaa kwenye stage, napenda lifestyle yako, napenda ulivyo, na endapo ningekuwa nina umri fulani ningetamani kumaliza uzee wangu na wewe, lakini nilikuwa tunacheka, lakini nampenda sana Mama Mawigi.
Eh.
Mwingine ninayempenda ni Esma. Esma nakapenda sana.
Asma.
Anaitwa Asma, eh?
Asma.
Asma, eh. Ndio hivyo, Esma ndo Asma.
Shepu inakuchanganya.
Asma nakapenda. Ukiacha kauzuri kake kale kalivyo, lakini ni very sexy.
Shepu inakuchanganya.
Ni kanabadilika kutokana na audience iliyokuwepo. Kwa hiyo inanifurahisha, lakini kuna katoto kembamba kale kanaitwa nani ngojea?
Naira.
Naila. Very talented, bright future. Yaani kama kutakuwa na kampuni au taasisi inataka kuwekeza, wawekeze kwa wanawake watatu. Mama Mawigi, kampuni za bidhaa za wakina mama, alafu kuna Asma, alafu na Naila. Very bright future. Na nakwambia mtu kama Asma asipapatike kuingia kwenye mahusiano, asiingie kwenye ndoa. Atumie muda ajijenge. Juzi aliniandikia ujumbe mzuri sana. Ameongea from the bottom of her heart. Anasema mimi na focus kwenye kazi. Nikamwambia that's very nice. Nikamwambia that's very good. Kama una focus kwenye kazi utaiona future yako ikibadilika kutokana na uwekezaji utakaofanya. Kazi itakutoa. Kwa hiyo wao upande wa wanawake. Upande wa kiume nampenda Said Said.
Wanakaa kwa namba hapo.
Said Said namba 3. Nampenda Ndaro, au sio kwa namba Ndaro. Alafu nampenda na unani huyu nani yule ile sukari hapa Eliud, sukari hapa nampenda kiukweli, the way anavyopangia.
Eliud. Eh. Eh.
Unajua comedy it's not about kuchekesha, hata mimi nachekesha, lakini how to go with audience. Yaani jua hapa nachekesha na niko na wasomi, hapa niko na mambumbumbu, hapa nipo na watoto wanajua kucheza na audience kutokana na mazingira. Kwa hiyo ukiona comedian, sasa mimi nikwambia ukinipa nini nachekesha, kuna kule kuchekesha, lakini are you going with your audience? Yani audience ile umati uliokuwa nao, audience uliokuwa unaenda nayo. Hawa watoto wa chuo wana vitu vyao, watoto wa Mburahati wana vitu vyao, watoto wa Kiluvya wana vitu vyao. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinanifanya hao watu niwapende.
Ndio.
Okay, Mwijaku.
Mwijaku, leo umetoa statement ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Umemzungumzia Stephane Aziz Ki kwamba wazazi wake wote wamefariki. Lakini watu wamejiuliza Mwijaku ajuaje? Kwa sababu Mwijaku ni mtu wa Simba moja, lakini pili hujawahi kuwa ukaribu huo labda na Stephane Aziz Ki. Umejuaje Mwijaku?
Sikaja kuoa. Mtu ukija kuoa, cha kwanza unauliza wazazi wako wako wapi, ndugu na jamaa zako wako wapi. Kaja kuoa ukikeni, mimi ni upande wa ukikeni. Kaja kubisha hodi, sawa eh? Akaulizwa. Lakini ukiachia hapo, mimi ni mtu wa karibu sana wa Engineer Hersi sana sana. He is my best friend, he is my mentor. Napenda anafanya, nimekuwa nikimfuatilia Engineer Hersi kwa sababu vile anavyofanya ni vizuri kwa taifa hili. Kwa hiyo vitu vingi nikiwa na taharuki navyo namuuliza, kwani nilijuaje yule meneja wa Aziz Ki kwa alimdhulumu Aziz Ki kwenye mkataba wake wa mwanzo? Wewe ulikuwa unajua?
Hapana, kumbe alimdhulumu.
Na ndio maana mkataba wa pili hajahusishwa. Ulimwona mkataba wa pili wa Aziz Ki alosaini alihusishwa? Hajahusishwa. Alishapunguzwa na Aziz Ki. Kwa kuna vitu yule mama lazima apayuke kwa sababu ana hasira nyingi. Maokoto ya mkataba wa pili wa Aziz Ki hajahusika, mzigo umeingia moja kwa moja kwa Aziz Ki. Hakuna 10% wala 20% inaenda kwa sijui wakala au sijui nani, hapana, hamna cha meneja. Kwa hiyo yule mtu alikuwa na haki na ni kweli. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa muombee dua ni Aziz Ki.
Ngoja ngoja ndugu yangu, hebu nikwambie kitu. Kaka, baba umezungumzia vizuri sana. Tuachane na mambo ya Aziz Ki, tuje kwenye tuzo. Kuna stand up, unasema Asma, unasema Ndaro, uko vizuri. Mimi nakubali sana. Uko vizuri.
Nimesema nawapenda.
Hata mimi napenda. Kuna malejendi wamo.
Hawajaniuliza sasa.
Mimi kama mimi mwenyewe nina chembe chembe.
Wewe sio legend.
Na chembe chembe.
Wewe sio mtu mzima.
Nina chembe chembe.
Sawa.
Mwenyewe kuna miaka 28 kwenye Na chembe chembe kuna watoto wa miaka 3.
Kwenye game bado, kumbe bado kijana. Bado.
Tuache masala.
Miaka 20 bado.
Ngoja, huyo Ndaro ana miaka mingapi?
Sasa Ndaro ni watoto.
Ah, ndio maana nimesema na chembe chembe za ulejendi.
Chembe chembe ya nini? Ya uzee? Ah, ulijendi bado.
Wewe unachukuliaje
Ndio maana kuna watoto wa chuo unawachekesha. Juzi nilikwambia, unakumbuka tupo Dodoma. Kuna watoto wa chuo wanapenda lifestyle yako. Ulivaa viatu vya mkunyegere, unavijua vile? Nikakwambia hivi kuna mtoto nimekutana naye katoka Yudo anacheka. Ukiona unamchekesha mtoto wa Gen Z kizazi cha 2000, jua wewe sio mzee.
kijana?
Kwa hiyo ukijiweka ukichemecheme na unakosea sana. Upasi kwa huko.
Ah, kwa mfano ngoja mfano kama ndio mnakuona. Mfano mlegendari waliokuweka kwenye tuzo. Legendari wako pendwa ni nani? Tu, kuna Mtanga, kuna Bambo, kuna Kingwendu, kuna nani, kuna Joti.
Mimi ukiniambia Bambo nampenda. Sababu Bambo wakati niko mkoani nilikuwa namfuatilia kwa jirani kwenda kuangalia TV.
Ah. Ndio.
Ilikuwa mambo hayo, ilikuwa sijui nini.
Mambo hayo.
Bambo nampenda, lakini nampenda Kingwendu alipogombea ubunge akafeli. Kwa pale nikawa namfuatilia zaidi.
Wapo ndio walipoenjoy.
Lakini nilikuwa enjoy. Na Joti nampenda, he is my love
Asante.
Okay, Mwijaku, bado maneno ni mengi kwenye mitandao ya kijamii.
boy. Akitoka mama, baba, kijana na familia yake. We kufa leo uone kama kaka yako atabeba familia yako. Ila wawe na hela uone. Kwa hiyo tusiwe kweli. Aziz Ki wazazi wake wametangulia mbele ya haki. Na leo nilikuwa naomba watu wengi tumuombee dua. Ukitaja mama yake tuseme Allahumma ighfir laha warhamha waskina aljanna. Mama yake ametangulia mbele ya haki.
Lakini kidini imekaaje? Maanake tunaona ameoa labda bila familia yake kutokuwepo.
Sasa wewe ndugu zake wamekuja. Wapo ndugu zake, sema nyinyi hamjui kwa sababu sisi tunakaa nao, ndugu zake wapo. Leo tuko na ndoa wapo.
Unasema kwamba umekaa nao.
Ndugu, nisikilize, ndugu wapo na leo tumekaa nao. Sasa kinachokuja kitu gani? Uje katika familia, natakiwa kiongozi wa familia ndio apewe ridhaa. Huyo mnayemzungumza kasimama kama manager kamuibia kijana. Familia itamuelewa huyo mama?
Kwa hiyo ndugu umekaa nao wanasema nini?
Ulisema ni mama mlezi, lakini Mwijaku maana kamlea, kakulea.
Shehe, ukisema mama mlezi, hata mimi baba mlezi basi. Kwa sababu kusema yani kumtoa mtu kuja kuwa meneja, kupewa nafasi ya meneja umeshakuwa mama mlezi. Wewe ni meneja na amekuja mtu kasaini mkataba umempiga hela. Haya, Azizi angeamua kuongea ulomfanyia kwenye mkataba wake wa mwanzo, nyinyi mngeweza hata kumpost yule mama. Kwa lazima to put some respect. Haya ni maamuzi ya mtu, kavuka miaka 18. Mtume Muhammad alikwambia mwanaume ukishafika na umri wa miaka 18 una maamuzi ya kuchagua, imma hadaina usabira imma shakira wa imma kafura. Inna hadainau, Mwenyezi Mungu amekuongoza katika njia hapo anakuachia, ema ufuate ema usifuate. Sasa nataka afate zina, afate zina au apate kheri? Kafata kheri. Hapa hawezi kuingia sijui mama mlezi, sijui meneja, no one. Yeye aliangalia kiongozi, mama yake alimkabidhi nane wakati anatangulia mbele ya haki, nane alimshika mkono. Yule ndio kapewa ridhaa na akatoa ridhaa, akamchagua Engineer Hersi, nenda kasimamia hili jambo.
Lakini
Kwamba kwa mzazi, ngoja wewe ukiwa mzazi, ngoja niwaulize waandishi, labda nyinyi mvali hivi, mzazi kabisa, nina uchungu wa mtoto wangu, naweza nikamchamba mtu aliyosimamia ndoa alafu naweka alphabetically H fulani, ule si utoto ule? Ni utoto. Eti Mwijaku M muongo, W wewe, I haiwezekani, ule ni utoto. Kwa unaona kabisa huyu akili yake ni ndogo, analichambua jina la Hersi kitoto. Mtu ni ana heshima kubwa Afrika, Engineer Hersi. Juzi tukatoka kutambulishwa, imetoka kutambulishwa ofisi ambayo anakaa, unakwenda kumchambua kwa mambo ya kitoto. Tena jambo la kheri, mtu amefanya jambo la kheri unaleta utoto. Sawa, tungesema anafanya zinaa, tungekuwa kweli mwenyewe ningemshangaa Engineer Hersi, lakini anasimamia jambo la kheri, kapata baraka pale. Leo mnakaa mnataka mnampa ya time ya nini? Ni mwizi kamwibia Aziz Ki. Kwa hiyo hata awepo sawa, kama wewe mtangazaji umesema umemwona, sawa awepo.
Sawa, Mwijaku, uliona ujumbe wa Diamond kwenda kwa Zuchu juzi kwenye Valentine, ujumbe mzito kabisa.
Anapapatika papatika baada ya kuona Hamisa anaolewa. Ujumbe mzito hapo sote, mbona alikuwa mposti ampe ndoa mtoto wa watu. Ile ni kupapatika. Baada ya kuona kitu alichokifanya Hamisa ni kikubwa, lazima upapatike. Anatafuta pa kuemea wapi. Mji umebadilika. Ona jua limepungua. Juzi kulikuwa na jua, lakini toka Hamisa ameolewa jua limepungua.
So unahisi ndoa ya Hamisa imemfanya jamaa apapatike?
Lazima apapatike.
Kwa sababu gani?
Hakuna jipe atakayetupa. Waliokuwa wanamzodoa, waliokuwa wanamcheka leo wameheshimishwa. Mimi nawaambia all single mothers, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Usi lose hope, usiache kujipenda, usiache kumshukuru Mungu. One day yes. Leo Hamisa analala. Mfano hapa likitokea na kutokea, tutasema aliyekuwa mke wa, uitikieni.
Master Key.
Likitokea na kutokea tutasema aliyekuwa mke wa.
Master Key.
Tumeshapiga goti. Tayari kashaolewa, historia ishaandikwa. Lolote hata likitokea aliyekuwa mke wa,
Na cheti kapewa.
ora kabisa ndugu zangu.
Mwijaku, harusi ya
Liki.
Ndio ile. Nenda kwenye peji kubwa za Nigeria, kaangalie wanadiskasi mavazi aliyobadilisha Hamisa siku ya kuletea mahari. Afrika Mashariki inajadili ng'ombe, Nigeria inajadili kuhusu nguo. Watu wanaanza kuijadili nguo nyekundu ile, wao mgongoni hapa ilibidi ibonyee, hapana, wengine wakasema ile ya pinki, kila mtu anajadili la kwake. Lakini magharibi wao wanajadili namna gani eneo lililotoholewa, lililochaguliwa kuwa lipo katikati ya jeshi, iweje jeshi imeruhusu tukio kubwa kutokea pale. Kwa kila mtu wamegawiwa kitu chake cha kujadili. Sisi huko Afrika Mashariki tunajadili ng'ombe kwa sababu akili zetu tunajua tunapoenda, tunawaza kula, tunajadili ng'ombe. Lakini wenzetu wa Nigeria wanajadili nguo, dress code. Alafu watu wa magharibi wanajadili namna gani uwanja wa jeshi umetumika kutohoa ndoa. Alafu uje huku kwa wenzetu ambao umetoka wanapigana pigana hapa katikati, wao wanajadili namna pete ilivyokuja pale na drone.
Rekodi hiyo
Vitu tofauti kabisa.
Kila mtu kapewa nafasi yake. Haya, niambie nani kaua pete imeletwa na drone? Nakuuliza wewe. Toka tumepata uhuru.
Wanasema ng'ombe wale ng'ombe wamekodishwa Mwijaku.
hatujaona.
Sawa, kama kukodisha ni rahisi, na kakodishe. Yaani uweke ng'ombe uweke walete pale, na mimi nyumbani kwangu kesho naye namuonyesha mmoja. Msema kama rais na rais uende kama rais, yani mimi biashara yangu nikupe wewe, kama unahisi rais nenda kafanye na wewe. Ni vipi ndugu zangu?
BBC nimeona Afrika nzima wanafananisha harusi ya Hamisa Mobetto.